Namshukuru Mungu sana kwa kukupa wewe nafasi ili uje usikie kile ambacho Mungu alikuumbia usikie leo katika jina la Yesu Kristo.
Amina.
Na nikwambie, sisi kama ninavyosema mara kwa mara, hatukujileta hapa wenyewe. Kama ingekuwa ni hivyo, mimi ningeendelea na kazi yangu nayoifanya na niifanye kwa ufanisi na kwa nguvu zaidi ya mwilini, kwa kuwa nakataa ofa nyingi. Lakini Mungu akaniambia hapana, akaniminya ili niweze kufanya kile ambacho kinywa chake kinataka kwa ajili yako na wote watakaokutana na mimi katika jina la Yesu. Naomba kukaribisha wewe ambaye Mungu amekupa fursa ya kufika nyumbani mwake siku hii njema ya leo, ili tuweze kuandamana katika neno lake lenye uzima. Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu anakupenda sana na ndiposa amekupa nafasi ya kuendelea kujifunza na kusikia kutoka kwake, maana bila yeye hatuwezi neno lolote. Na mambo yote tunayoyafanya bila Mungu ni batili, maana mwisho wake ni majuto na maumivu makubwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Unajua, nilikuwa na tafakari nilipokuwa na waza juu ya kile ambacho nimekisoma kwenye Biblia yote kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo mara kadhaa. Ninaangalia maisha ya watu waliokaidi Mungu, waliomdharau Mungu, waliopuuza neno lake na watumishi wake. Mwisho wao ulikuwa ni aibu, ulikuwa ni maangamizi, ulikuwa ni mateso yasiyo na mwisho. Oh, Mungu atusaidie. Haleluya. Ni wengi wako kwenye Biblia, lakini ni wengi nao wajua wa Tanzania, wa Afrika, watu wa duniani ambao walipuuza na kudharau. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla hatujaokoka sisi pia tulikuwa hatujui neema hii, lakini kwa bahati nzuri tulilelewa katika imani. Kwa hivyo ilikuwa ni rahisi Mungu kutukamata na kutuambia hapana, hauendi huku, unaenda hivi. Haleluya.
Amen.
Vitu vyako vyote vyema viko huku. Bwana asifiwe. Na tulipofuata, nashuhudia mimi nimemwona Mungu.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amina.
Mungu wetu ni mwema. Leo tunaendelea, tuna somo letu ambalo nililitaja, wale ambao wameangalia kwenye simu zao, niliweka tangu siku ya Alhamis somo nikaweka na picha yangu iko kwenye Facebook, iko kwenye status. Somo hili linalosema kuishi katika Roho, supernatural living kwa Kiingereza. Bwana asifiwe.
Amen.
Baadhi ya masomo mengi tunayofundisha hapa ni unique, ni masomo unique na ni masomo ambayo yatakusaidia wewe kujisimamia na kuona ushindi. Mungu ametupa neema, maana wanadamu tuna utashi. Ametupa neema ya kutambua na kufahamu kile ambacho anatutakia. Na Biblia inasema anatuwazia mawazo yaliyo mema, mawazo ya matumaini na mawazo ya kuongezeka katika siku zetu za usoni. Kuishi katika Roho, kuishi katika Roho, living in the spirit, or kwa Kiingereza supernatural living. Bwana asifiwe. Mungu alipomuumba mwanadamu, alitamani mwanadamu aishi maisha yanayoongozwa na yeye mwenyewe. Alitamani mwanadamu aishi maisha ya furaha, ya amani, ya kujitawala kwa neema itokayo kwake, kwa sababu alimfanya kwa mfano wake mwenyewe. Bwana asifiwe.
Amina.
Aliumba kwa kusudi la mwanadamu, na Biblia inaonyesha Agano la Kale, Mungu akajaribu sana kurejesha mwanadamu katika hatima yake. Akajaribu mara ya kwanza. Bwana apewe sifa. Mara ya kwanza walipokuwa wanaondoka kule Misri, akajaribu kurejesha tena, maana walipotea wakati Adamu alipoasi, alipoteza ile neema. Lakini Mungu akajaribu tena, akaona kila anapojaribu kufanya mwanadamu hawezi kurudi katika ile nafasi. Mwisho akamtoa Yesu Kristo mwana wake wa pekee ambaye ni Mungu, akafa, akafufuka na akapaa akaketi mkono wa kuume, akabeba dhambi zetu msalabani, akaziangika na akasema imekwisha. Haleluya! Mungu akatengeneza nafasi kwa yule atakayesikia, kutii na kutenda sawasawa na neno lake. Yule atakayemwamini Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama aliyekufa na akafufuka na ameketi mkono wa kuume wa Baba, Akampa nafasi ya kurudi katika ile position ya kwanza aliyomweka Adam na Hawa. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wewe na mimi, wewe ambaye umemkiri Yesu tayari uko katika hiyo position, lakini Mungu anatupa tena nafasi ya kujielewa na kuelewa. Kuna vitu viwili ambavyo Mungu anataka tuwe navyo kabla hatujaenda kwenye neno. Jambo la kwanza, Mungu anataka tujijue, tujielewe. Bwana asifiwe. Ni watu wachache sana wanaojielewa. Wengine wanasema wameokoka lakini bado hawajajielewa. Kujielewa ni kujua nafasi yako Mungu aliyokuweka. Bwana asifiwe. Haleluya. Ujielewe. Lakini jambo la pili ni kumjua, kumwelewa na kumfahamu Mungu. Kumjua, kumwelewa na kumfahamu Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo hayo mawili ndiyo yanayotuongoza ili tuweze kuongozwa na Roho, ili tuweze kuishi katika Roho. Haleluya. To live in the Spirit or by the Spirit of God. Na wakati mwingine ni kitu cha ajabu sana. Watu wa dunia wana ushawishi mwingi wa kuonyesha kwamba, kama mhubiri wa kwanza alivyosema, kuonyesha kwamba wewe ambaye unasema umeokoka umepotea. Na ndio hapo wengi wanapotea kabisa. Wewe umekosa, wewe kuna vitu umepungukiwa nazo. Na watu wengi wameangukia ule mtego, basi hatimaye wanalia na kusaga meno wakati hawana nafasi ya kurudi. Nimeshuhudia watu wagonjwa hospitalini, watu waliopata ajali ya bodaboda wakilia, wamevunjika kabisa, wamekatwa miguu, wakilia na kuugua, wakasema tulihubiriwa, mdogo wangu ameokoka, amejaribu kunifundisha, yeye na mambo yake yanafunguka tu vizuri, lakini mimi nakaona nimepungukiwa, maana kuna tudada tuzuri, kuna nini, ni kazini, ni kazini. Sasa niko hapa nikalewa, sasa niko hapa ninakufa, na nimegundulika pia nina ukimwi. Wanasema Bwana atusaidie sana. Wanalia, ana miguu, ana ukimwi, hata kupona vidonda inakuwa changamoto, lakini ameendesha bodaboda, anakula manyama manini, mdogo wake anafunga na kuomba, yeye sasa hana la kusema. Hata anasema nimekubali, nimeokoka, lakini anaokoka. Hata Mungu hapendi mtu ambaye ataokoka na hamsifu, hafanyi kazi yoyote ya kuonyesha kwamba Mungu amemuumba, amempa nafasi ya kumsifu, kuruka kama tunavyofanya, ya kuhubiri injili ya Kristo, lakini ya kumtolea Mungu na kuwaonyesha wengine upendo wa Mungu. Haleluya. Nimeona wengi, nimeshangaa kuna kipindi tunaenda hospitali na unasikia uchungu, kati mwingine wakiokoka pale wakiwa katika hali ya majuto na maumivu, lakini unasema asante kwa sababu wamemkubali Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kuishi katika Roho, supernatural living. Nataka kwanza tusome kabla sijaeleza vitu kadhaa. Tusome katika Wagalatia kwanza, Wagalatia sura ya 5. Wagalatia sura ya 5 na aya au mstari wa 16. Tunasoma parefu kidogo hadi 21, lakini kwanza nitafika mahali Wagalatia, kuishi katika Roho au kutembea katika Roho. Na niseme kabla sijasoma, mwanadamu alikusudiwa kuishi katika Roho. Mwanadamu anakusudiwa kuishi katika Roho ili apate yote mema katika ulimwengu huu. Kumbuka kuna falme mbili na zote zinashindana. Kuna ufalme wa nuru ambao ni ufalme wa Mungu, na kuna ufalme wa shetani ambao unaitwa ufalme wa giza. Hizi zote zapingana. Na mwili wa mwanadamu, mwili, nikitaja mwili unaelewa, mwili ni matendo yote ya mwili. Mwili uko upande wa giza. Haleluya. Unatamani mambo yale ambao yanaua, kwa sababu mwili utachimbiwa chini. Kumbuka mwili utazikwa. Mwili wa mtu yoyote utaenda chini. Kwa hivyo unatamani kushindana na mambo ya nuru ili ukae katika giza. Mwili unatamaa, lakini roho inashindana na mwili, inapiga mwili, na roho anataka mambo yale yanayotoka juu, mema ya kutusaidia, kwa kuwa roho inataka irudi siku ya mwisho kwa Baba. Haleluya. Ndio siri iliyoko, lakini siri hii watu wengi hawawaambii watu, imesitirika sana. Sasa nataka tusome Wagalatia sura ya 5 mstari wa 16 kwa sababu ya muda wetu hadi 21. Soma hapo kwanza, alafu nitasoma baadaye mstari wa 25. Sasa Galatia 5:16 anasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Mstari wa 17, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zapingana, hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Hadi hapo Bwana asifiwe. Hadi hapo kwanza nasema enendeni kwa Roho, move in the Spirit, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Bwana asifiwe. Ukienenda kwa Roho unapingana na tamaa zilizoko katika mwili. Mwili una tamaa sana. Bwana atusaidie sana, especially kwa vijana. Mwili una tamaa nyingi sana, na kwa watu wote pia. Mwili unatamani kujinufaisha wenyewe, unatamani kupokea wenyewe, unapinga cha roho ambacho ni cha kimungu. Na anasema mstari huo wa 18 ambao tumesoma, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria. Mstari wa 19, basi matendo ya mwili ni dhahiri. Anataja hapa matendo ya roho ya mwili ambayo ni dhahiri, anayataja baadhi, anasema ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Anaeleza vizuri Paulo mtume, anamalizia kusema wale wanaotenda yaliyoorodheshwa na mengine ya mwili hawataurithi ufalme wa mbinguni. Na haya ndiyo yanaongoza mwili kwa tamaa. Bwana atusaidie sana. Lakini Roho tumesikia anajaribu kupinga mambo haya ili akuongoze katika nuru ya ushindi. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Nataka niseme kuishi katika Roho ni mambo kadhaa na tafsiri kadhaa ambazo Mungu alikuwa ananizungumzia. Moja ni kuongozwa na Roho wa Mungu badala ya akili au nguvu zako. Kuongozwa na Roho wa Mungu ndio kuishi katika Roho. Kwa kifupi sana ni kuongozwa na Roho wa Mungu. Utauliza mtu anaongozwaje na Roho, tutaona. Lakini jambo lingine, kuishi katika Roho ni kuishi maisha yanayodhihirisha mbingu ndani ya neno la Mungu, yanayodhihirisha uhalisia wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno, Biblia inasema neno la Mungu katika kitabu cha Ibrania sura ya 12 mstari wa 4 nasema neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Haleluya.
Amina.
Manake kama li hai ni kuishi ndani ya uhai wa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Ndio kuongozwa na Roho. Mungu anasema nimelitukuza neno langu kuliko jina langu. Mungu anaheshimu neno lake. Lakini jambo lingine, kuongozwa na Roho wa Mungu au kuishi katika Roho ni kuishi maisha ya kushuhudia au ya ushuhuda wa mambo yasiyo ya kawaida, maisha ya miujiza na matendo makuu ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yasiyo ya kawaida. Watu wengi, hata wengine wanasema ni walokole, hawawezi kushuhudia jambo ambalo lishawahi fanyika maishani mwao ambalo sio la kawaida. Haleluya, Bwana asifiwe. Sio la kawaida. Kama unavyosema kitu cha kawaida ni kama kuamka na kulala wakati wa kulala, ni kama kula chakula baada ya kuhenya na kupata hela. Bwana asifiwe. Mtu ambaye hajawahi pata vitu kwa njia isiyo ya kawaida, hajawahi kutana na mambo yasiyo ya kawaida. Bwana asifiwe. Mazuri, mema, akasema hapa ni kweli mimi sikuqualify, sikuwa na hitimu kupokea hii, lakini nimeipokea. Mtu ambaye hajawahi pata hayo hawezi kuwa anaongozwa au anaishi katika Roho. Ukiishi katika Roho lazima mambo mengine utayaona sio kawaida, maana kuna vitu tunamwachia Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nimeshuhudia hata kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya wanangu, kwa ajili yangu, kuna vitu vinatokea, ninaona hapa isingelikuwa ni Mungu, hata sijui ilitendeka tendekaje ikafika hivi. Haleluya.
Amina.
Kwenye kazi zetu, kwenye maisha yetu, kuna mlango unaweza ukafunguka wa fedha, pa ukaona hapo milioni kadhaa zimeingia mfukoni. Haujui kabisa, haukuwa unajua mlango huo umetoka wapi, lakini mtu ametumwa na Mungu akasema hizi hapa.
Kazini unaweza ukasikia, wewe ndiwe mfanyikazi bora, naomba pata hii package kwa ajili yako na mke wako na watoto. Haleluya. Unasema na ulikuwa unawaza juu ya milioni 1.5, umepigwa tatu au nne. Ulikuwa unawaza kuhusu kutengeneza kitu, kuhusu kununua kitu cha kanisa. Haleluya. Zimeingia, unaenda unanunua kitu cha kwanza, unaenda unafanya kile unachokusudia, unapeleka ada ya mtoto pap. Watu wanasema huyu ni tajiri, huyu jamaa, Bwana asifiwe. Lakini wewe unakuja kanisani unalala tu chini unalia, Baba, Baba wewe ni mwema, yaani huna la kusema, ni shukrani. Haleluya. Haya ndio maisha ya kuongozwa na Roho. Mungu ana vitu vingi. Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ukijua hivyo unatabasamu tu. Haleluya. Kwa hiyo tunaona, tunaendelea tumalize mstari huo. Anasema mstari huo wa 21 tumeusoma, tusome 25. 25 anasema tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo sasa nimetoa hizi sifa hizi nne. Ya nne inasema ni kuishi maisha ya kushuhudia mambo yasiyo ya kawaida, maisha ya miujiza na matendo makuu ya Bwana. Haleluya.
Amina.
Kuna mambo ambayo tulipomkubali Yesu alituahidi, ahadi ya Yesu kwa wale wanaomwamini. Hebu tuone katika Yohana kwa kifupi, alafu kuna vitu nitarejea ili nifundishe kwa kina. Yohana 14, maana nasikia na wiwa kusoma hapo. Yohana sura ya 14 mstari wa 15 hadi mstari wa hapo mbele. Yohana sura ya 14 mstari wa 15 anasema mkinipenda, samahani, Yohana sura ya 14 15, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba naye atawapa msaidizi mwingine ili akae nanyi hata milele. Huyo hapo alikuwa anazungumzia Roho Mtakatifu, ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea. Yesu anasema ulimwengu hauwezi kumpokea Roho Mtakatifu, hauwezi kumpokea Roho wa kweli. Ulimwengu ni pamoja na watu walio nje, maana hawezi kusema dunia tu, ulimwengu. Biblia inapozungumzia ulimwengu inazungumzia wale wasiomjua Mungu, inazungumzia wale wasio na ushirika na Yesu Kristo. Haleluya. Anasema ulimwengu hauwezi kumpokea, maana wala hawamtambui. Bwana apewe sifa. Anasema naye Roho ndiye Roho wa kweli ambaye ulimwengu hauwezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu, naye atakuwa ndani yenu. Sitawaacha ninyi yatima, naja kwenu. Bado kitambo kidogo, na ulimwengu haunioni tena, bali ninyi mnaniona. Haleluya, kupitia kwa Roho Mtakatifu. Na kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai. Siku ile ninyi mtatambua ya kuwa mimi ni ndani ya Baba yangu, nanyi ndani yangu, nami ndani yenu. Anasema nanyi mtakuwa hai. Bwana apewe sifa. Kumbuka, Mungu anatambua watu walio nje ya imani kama watu waliokufa. Haleluya. Ingawa wanaishi, wanaona kama wanaishi, lakini wamekufa. They are dead kulingana na Mungu. Unapoingia ndani yake, anasema unazaliwa mara ya pili, manake ndio unakuwa hai katika Kristo. Bwana asifiwe. Hapa anasema mkipokea Roho mtakuwa hai, maana mtatembea katika Roho. Bwana Yesu asifiwe. Hapa anazungumza na anasema yeye aliye na amri zangu na kuzishika, yeye ndiye anipendaye, naye anipendaye atapendwa na Baba yangu, nami nitampenda na kujidhihirisha kwake. Haleluya. Bwana apewe sifa. Huo ndio mstari wetu hapo wa mwisho nazungumza. Yesu anazungumza kwamba ana msaidizi mwingine, another help, another comforter kwenye Biblia. Msaidizi huyu au mfariji huyu, Bwana anaitwa mfariji mwema, ndiye peke yake anayeweza kukutoa hatua moja hadi nyingine bila kukurudisha nyuma. Bwana apewe sifa. Yeye ni wa kweli, yeye anajua hatua hii kutoka hapa hadi pale ni kumwandaa kwa ajili ya kutoka pale hadi pale. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini nguvu za mwanadamu zinamuonyesha nikifanya hivi nitafanya hivi, alafu nitapasi pale, alafu nitaishia pale. Lakini wengi waliothubutu walipasi wakapasi, lakini baadaye wakajota, wakiwa pale wakawa wanaporomoka, wanakosa matumaini.
Wale wasiokubali kwamba Yesu Kristo ni Bwana, maisha yao ya mwisho huwa shida. Na sisi tunajua ni heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ni heri waibike leo, lakini kesho watu waseme hakika Mungu wako ni mkuu, amekuvusha hapa, umebarikiwa kiasi hiki. Hakika ulianza kuburuza vitroli, watu wanakucheka, lakini leo unasimamia mabasi yako, unayahesabu na kuangalia hela iliyoingia. Haleluya. Unapiga simu kwenye maduka yako na kuuliza hali ikoje kwenye mashule yako. Haleluya. Yaani baraka sana, mwisho mkubwa. Na alafu mwisho wa watu wa Mungu hauishii kwao, unafuata vizazi na vizazi. Haleluya. Unafuata watoto na watoto. Bwana atusaidie sana.
Amina.
Kipindi nilikuwa nazungumza kuhusu wasanii wengine wa kidunia, unamuona yes, anavuma anavuma, alafu unasikia amekufa, alafu hausikii tena chochote kuhusu maisha yake. Hakuwa na mtoto, hakuwa na lolote, amekufa. Hata mama yake hana chochote alichoachiwa. Bwana atusaidie. Ndio hivyo ilivyo katika dunia, kwa sababu Mungu ni wa haki, lazima aangalie, atofautishe watu wake na watu walio katika dunia. Bwana atusaidie sana. Tumeona ahadi ya Yesu ya msaidizi, lakini anasema ulimwengu hauwezi kumpokea, ulimwengu haumuoni wala haumtambui. Bwana pesa, bila msaada wa msaidizi ni vigumu kushinda. Tuone sifa za mtu anayeishi katika Roho. Nataka tuone sifa za mtu anayeishi katika Roho. Kuna sifa kadhaa nyingi, nitazitaja tu kwa haraka, sitasoma maeneo mengi. Sifa ya kwanza, ana imani thabiti. Mtu anayeishi katika Roho, anayetembea katika Roho. Bwana asifiwe. Kumbuka huyu mtu ana imani thabiti. Kuna imani na kuna imani thabiti. Imani thabiti ni imani iliyokita ndani ya neno la Mungu. Ana imani thabiti. Bwana asifiwe. Lakini pia ana mahusiano ya karibu na Mungu. Ni mtu ambaye anazungumza na babake. Wakati mwingine anatenga faragha, anajificha kwenye chumba, anasikiliza. Kuna kipindi tunazungumza na Mungu hata bila kunena maneno, unasikia soma mahali fulani hivi na hivi, nasema asante, unaanza kusema ndani. Bwana asifiwe. Unakaa faragha, unazungumza. Ana mahusiano ya karibu na Mungu, mtu anayeishi katika Roho. Lakini jambo la tatu, anaishi maisha ya utakatifu na utiifu. Ni mtu ambaye hazini. Haleluya. Mtu ambaye haibi, mtu ambaye hafanyi mambo yasiyompendeza Mungu. Yale tuliyoyasikia ya mwili hayafanyi, halewi. Anaishi maisha ya utakatifu na utiifu. Lakini jambo la nne, anaishi maisha yenye matokeo yaliyo zaidi ya uwezo wa kawaida. Haleluya. Matokeo yaliyo zaidi ya uwezo wa kawaida. Kwa sababu anasikia. Bwana Yesu asifiwe. Nimewaambia hata wakati mwingine unakutana na gari daladala, unataka kuingia, unaambiwa na roho hapana, kwa sababu unaishi katika ushirika. Unaacha, unakuta imepata ajali mbaya. Unasema, oh Bwana asante, asante, niliogopa ninachelewa, kumbe ulisema. Yaani unasikia wepesi wa kusikia na kutii. Na ukijaribu kwenda kuingia, unasikia unakemewa, unaambia hapana. Tulikuwa na mke wangu siku moja, niliwaambia, tuliambiwa wawili, Mungu aliponisemesha ndio hivyo, tukatii, tukakuta hivyo. Lakini nimepata mara nyingi mambo kama hayo ya kuambiwa huu ndio wakati wako sasa wa kwenda mahali fulani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pita hii, kumbe hii ina majambazi. Na wakati pia ukipita hapo, ukiambiwa pita, kuna watu lakini hawatakuona. Mungu anamalizia kama alivyomalizia wakati wa Elia. Yule mama anaambiwa niletee mkate nile. Anasema mimi nina konzi kidogo ya unga. Alikuwa anatengeneza chapati moja. Nataka nitengeneze mimi na mwanangu tule halafu tufe. Anatafuta kuni mbili, maana nikiweka tatu kaunga kataungua. Bwana atusaidie sana. Yule bibi, Biblia inaeleza vizuri. Elia akamwambia nitengenezeni mimi kwanza, kwa kuwa Bwana anasema hivi, huo unga hautaisha na mafuta hayo hataisha mpaka mvua itakaponyesha juu ya nchi. Yaani nakuthibitishia. Haleluya.
Amina.
Unaingia, akamletea mtumishi kwenda kukuta chungu limejaa unga. Wakaishi kwa kula chapati kwa kweli. Haleluya. Jambo la kushangaza sana.
Amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa hivyo kama tunavyosema, anaishi maisha yenye matokeo yaliyo zaidi ya uwezo wa kawaida. Lazima uwe unaona. Kama hujawahi ona kitu leo, ukitoka hapa ukiniamini, utaanza kuona katika jina la Yesu.
Amina.
Bwana asifiwe. Kuna mtumishi wangu, rafiki yangu mmoja, akakuta kumbe mke wake alikuwa anarejesha mahali.
Amen.
Sasa akawa yeye amevamiwa na hao watu, arejeshwa, hakuwa na pesa. Lakini akajikuta yuko kwenye M-Pesa na alikuwa na shilingi kama 4,000 kwenye simu. Mungu akamwambia, mwambie huyu wa M-Pesa akupe hiyo 50,000 wape hao watu. Kabla hawajafika, walipofika tu akamwambia naomba 50,000. Acha acha acha. Na hamjuani, hawajuani. Akampa. Akamwapa, akasema na kumbe mlikuwa mnazo mnakataa kutupa, wakaenda. Asante sana. Hapo hapo ikaingia zaidi ya 50,000 ndani ya simu. Chui! Akaitoa akamwachia huyo na akabaki na kwake. Yaani ndio mambo ambayo Mungu anafanya. Hakuna aibu. Hawezi kubali waibike. Na yule mama akajitoa kwenye kakikundi hako. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndivyo ilivyo, Mungu hawezi kubali mtumishi wake aibike. Kuna vitu vidogo vidogo na vikubwa. Mungu anatakiwa umuone kwenye vidogo vidogo na vikubwa. Haleluya. Biblia inasema usidharau mwanzo mdogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini pia jambo la tano, huyu mtu mwenye sifa za mtu anayeishi katika Roho anapenda kuishindania imani. Anapenda kuishindania imani. Hebu tuone katika kitabu cha Yuda. Yuda ni kitabu cha pili kutoka mwisho kilichoandikwa na mdogo wake wa kuzaliwa, mdogo wake na Yesu Kristo aliyekuwa anaitwa Yuda. Sura hiyo ya kwanza mstari wa 3 anasema, wapenzi, sura ya kwanza ni sura moja tu, mstari wa 3. Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, naliona imenilazimu kuandikia ili niwaonye kwamba muishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Bwana asifiwe. Imani ni ya kushindaniwa. Tunaishindaniaje imani? Tunahakikisha tunaomba sana, tunahakikisha tunafunga wakati mwingine, tunahakikisha tunalisoma neno la Mungu, tunahakikisha tuko kwenye ibada siku zote za ibada, kama Mungu ametupa uhai, pumzi hii ya uhai. Bwana asifiwe. Tunahakikisha tunahudhuria ibada, tunajifunza, maana yamkini Mungu akasema kitu na wewe. Kumbuka vitu vyote vyema vinapatikana katika ibada. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunatakiwa tuishi pia katika moyo wa ibada. Manake ukiwa unatembea uko ibadani. Mimi ndivyo nilivyo. Naendelea kusikiliza, naendelea kusema Bwana unastahili. Hata niliponyamaza hivi nasema Lord, take more of me, give me more of you. Chukua nafasi yangu, nipe nafasi yako, nikiwa nimetulia. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna kipindi naweza nikapita tu mahali, nipita tu mahali, nasema hivyo moyoni, mapepo yakamlipuka kijana mmoja, kwa sababu nilipomwangalia, kwa sababu nasema hivyo, basi nikamdeliver, nikamsaidia. Ndivyo ilivyo, unakuwa kwenye ibada, maana kwenye ibada ndipo mnapokutana na Mungu. Na huwezi ukasema tutakuwa tunakutana na Mungu jioni tu, sio kama Agano la Kale. Kama Adam na Eva wangeishi pamoja na Mungu bila kuwa wanakutana siku muda fulani, hawangetenda dhambi. Haleluya. Lakini sasa Roho, Biblia inasema nawaletea msaidizi atakayekaa ndani yenu. Manake uendelee kuwa na ibada naye. Haleluya. Uendelee kusemezana naye. Kwa hivyo tunapoishi katika ibada tunapokea, tushindanie imani. Na katika Mathayo sura ya 11 mstari wa 12 anazungumza hivyo, kushindania imani. Mathayo sura ya 11 baada ya Yuda mstari wa 12 anasema mstari wa 12, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Huwezi kitu cha nguvu ukaenda tu polepole, unamwambia pepo toka tu, toka tu, atakurarua. Ambia toka kwa jina la Yesu Kristo, ananyofoka. Haleluya. Kwani lazima nguvu itumike, unang'ang'ania. Haleluya. Ni ufalme unaoshindaniwa, natumia nguvu. Lakini jambo la sita Jambo la sita, mtu mwenye sifa za kuishi katika Roho anayesikia sauti ya Mungu kwa bidii na kuitii. Anayesikia sauti ya Mungu kwa bidii na kuitii. Kuna mtu mmoja rafiki yangu siku moja tukiwa vijana akasikia sauti ya Mungu. Alikuwa na kahela kuliko mimi. Akaambiwa na Bwana, mimi nilikuwa natoa hela zote. Atoa hiyo hela ulionayo. Kuna kazi ya ujenzi wa ofisi ya kanisa. Toa hiyo hela ulionayo kwa kuwa mimi nimekusudia kukupa fedha. Akang'ang'ania. Bwana tusaidie sana. Akang'ang'ania kukaa na ile hela. Akaja kunipa story. Kwa kweli namshangaa Mungu alivyo. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, lakini Jumatatu kesho yake alikuwa hana kazi, amefukuzwa kazini. Kulitokea mambo tu, wakapunguzwa kazini. Wakapunguzwa kazini, na sio kupunguzwa tu, alikuwa anadaiwa. Kwa hivyo kile alichokuwa nacho chote kikaishia pale. Na alilia sana. Kuja kurudi kwa Mungu alikutana na maneno ya kumfundisha kusikia sauti ya Mungu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 28, sura ile ya mwanzo wa baraka 28, Biblia inasema, imesema ni anayesikia sauti ya Mungu kwa bidii na kutii. Sura ya 28 mstari wa kwanza na pili. Itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yote yake yote aliyokuagiza leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Bwana apewe sifa. Na baraka hizi zote, mstari wa pili, zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kuanzia hapo anataja utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Anaeleza kwamba ukienda kijijini ukaweka mashine ya kukomboa mafuta alizeti, unabarikiwa, unaanza kununua maroli yako. Ukienda kulima, baraka zinakufuata. Ukienda mjini kuweka kaduka, watu wote wanahamia pale. Wanasema tunataka duka la huyu Mchaga, tunataka duka la huyu Msukuma, tunataka duka la huyu kijana. Haleluya. Mungu ndivyo alivyo. Mungu anaweza akaamuru watu watoke mipango waende mjini kununua duka lako, waziache zingine waende wanunue kwenye duka lako, warudi ili tu wakustawishe. Waje wanyoe hapa, watoke mipango. Sema, pale pale ulinyoa vizuri. Mtu mmoja tu uliomkwangua Jorodani hapa. Wakasema, ai, mbona anang'aa kama kioo. Wote wa Jorodani wanakuja hapa. Wanajeshi wanapanga foleni. Mungu ni Mungu. Haleluya. Mimi nimeona. Bwana asifiwe. Na ukiwa mwaminifu, nikatamka, utakuta mafoleni yanajaa, wanakusubiri tangu asubuhi. Unaingiza tu, wengine wanakuambia baki na change tu. Unanyoa vizuri na unaongea vizuri, baki tu na change. Na unaweka muziki mzuri wa dini. Haleluya. Bwana asifiwe. Mungu ni Mungu ninayemtumikia. Nimeona. Haleluya. Jambo la saba, huyu mtu ana mazoea ya faragha na kutafakari neno. Faragha ni kujitenga. Wakati mwingine unajitenga. Mimi hupenda kuja wakati mwingine naingia pale ofisini na kaa mwenyewe, tunaanza kuongea na Mungu. Mungu anakuja, anaweza akatuma malaika na nikasikia, nikaanza kusikia maelekezo. Haleluya. Faragha ni muhimu. Katika kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8 anasema, na neno hili la Torati lisitoke kinywani mwako, bali watafakari maneno yake mchana na usiku, na ndivyo utakavyofanikisha njia zako, kisha ndivyo utakavyostawi sana. Ukisoma Yoshua sura ya kwanza mstari wa 8. Lakini jambo lingine, huyu mtu amezaa tunda la Roho. Huyu mtu amezaa tunda la Roho. Tunda la Roho liko katika Wagalatia. Ni tunda ambalo watu wa dunia hawawezi kulizaa. Hebu nenda Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22. Soma kwa haraka. Sura ya 5 mstari wa 22, Biblia inasema 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo kama hayo hakuna sheria. Haleluya. Hayo hilo ndio tunda la Roho. Linaanza na upendo, ni tunda la Roho. Huyu mtu ambaye ana sifa za kuishi katika Roho amezaa tunda la Roho. Lakini jambo la 9, hategemei akili zake mwenyewe. Mithali sura ya 3 mstari wa 5 na wa 6, Anasema usizitegemee akili zako mwenyewe, bali katika njia zako zote mkiri Bwana, naye atayanyosha mapito yako. Mithali 3:5-6. Hategemei akili zake. Watu wa duniani wanategemea akili zao. Nikifanya hivi na hivi na hivi nitafika pale. Na ndio maana wachawi na waganga wamewashika sana, wamewateka sana, kwa sababu wanategemea akili zao wenyewe. Bwana atusaidie sana. Ukitegemea akili zako unaweza ukapindishwa na mtu kirahisi, lakini ukitegemea Mungu na kumkiri yeye atayanyosha mapito yako katika jina la Yesu Kristo. Jambo la 10, anatawala. Huyu mtu anatawala mazingira yanayomzunguka. Una Yohana 3:6-8. Huyu mtu ambaye anaongozwa na Roho anatawala mazingira yanayomzunguka. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Utakuta watu wanakuja kuomba ushauri pale unakoishi. Watu wote unashangaa, wanataka waelekeze. Bwana, hata matajiri anakuja anakuambia hivi hapa hivi ABCD. Kazini unakofanya utakuta mtu tu anakupigia, mimi naona wewe unaweza kunisaidia, naomba kwanza nikutumie laki hadi ununue maji, maana wewe ni mtumishi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kalaki yako unaona kama ni kadogo, kwake ni hela ya karanga, kwa hivyo anaona kama ni kadogo, lakini anatuma mwingine, anatuma mwingine, anatuma, unajikuta na 800,000 mfukoni na ulihitaji kulipa ada ya mtoto. Bwana asifiwe. 700,000. Kwa hivyo unaipeleka tu kapu. Kumbe watu Mungu alilazimisha. Ulitamani kufungua biashara, ulitamani kuwekeza, kuongeza mashine. Haleluya. Unakuta tayari haujahangaika kwenda kukopa. Bwana asifiwe. Lakini unatawala mazingira, manake anga linakutii. Kumbuka kila eneo, kila anga la eneo lolote lina wafalme wa anga hilo, na wafalme wa anga hilo sio wafalme wazuri, wafalme wa giza. Anga lolote, kila eneo, kila taifa, kila mkoa, kila mji, kuna wafalme wa anga wanaotawala. Bwana asifiwe. Wale ambao wamesafiri safiri wameona, utaenda mkoa fulani ukute kwa mfano mkoa huu tulikuta watu wengi wanaamka saa 5. Yaani kuna karoka uvivu. Watu wanalala sana. Watu wanakaa kitandani wanajinyosha, hawana usingizi. Mtu alikaa mpaka saa 6, saa 7, lakini anakaa kitandani. Bwana asifiwe. Tukakuta mkoa huu Kilimanjaro watu wanaamka saa 11, saa 10:30 za usiku, lakini kuna roho zingine za mizimu zimewashikilia. Haleluya. Wafalme wa anga wamegawana. Huko kamata eneo hili, huko kamata wasielewe, wacheleweshwe tu kwa kulalalala tu. Roho ya kunguni, kunguni wa wang'ate. Bwana tusaidie sana. Ndio ilikuwa Dodoma hiyo. Haleluya. Tukaba tukalaani kunguni na ninaona kama wameisha. Niliwaambia nienda CBE, nikakuta chuo watu wanatupa magodoro wanafunzi wa CBE. Ni nini? Kunguni sisi tutarudi kwetu. Wengine wanatoka Kigoma, Mbeya, wapi? Wanalia hii vijana wakubwa wenye ndevu. Kunguni tunang'atwa. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kumepona. Tulilia sana tukiwa na mtumishi na watumishi wengine tulioshirikiana kwa ajili ya roho hii. Kwa hivyo kila anga lina wafalme. Lazima uwatawale kama utaongozwa na Roho. Kama utaishi katika Roho, lazima utawale anga lako. Haleluya.
Amina.
Bwana asifiwe. Na unajua ukitawala unamwamrisha, ewe mfalme wa anga, nyamaza kimya katika jina la Yesu. Mimi nimefika hapa. Anafyata, anakaa. Kwanza akifungua macho anaungua, anakaa pembeni. Haleluya. Neema zinaanza kuja katika jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Jambo la mwisho ni huyu mtu amejaa wivu wa Bwana. Kama kuna kitu natamani tuwe nacho ni wivu wa Bwana. Wivu wa Mungu, watu wengi hawajui ni wivu wa namna gani. Acha nisome katika Hesabu 25, alafu nisome katika Agano Jipya Yesu alivyokuwa na wivu. Hesabu 25. Fungua pamoja nami tusome pamoja ili tuelekee kuhitimisha. Hesabu 25. Mtu mwenye wivu wa Bwana. Utanikuta wakati mwingine hapa nikiomba nalia. Wivu ni hali ya kuwa na kuchukia dhambi na kuchukia kuona watu hawamkubali Yesu. Unaumia, unafanana na Mungu. Kwa hivyo 25:10, twende 10, 25, Hesabu sura ya 25 mstari wa 10 hadi 13. Kisha Bwana akanena na Musa akamwambia, Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni kuhani Amezigeuza hasira zangu zisiwe juu ya wana wa Israeli, kwa kuwa alikuwa na wivu kati yao kwa wivu wangu mimi. Huyo ni Mungu anasema, hata nisiwaangamize wana wa Israeli katika wivu wangu. Mungu anasema, basi kwa hivyo sema, tazama, nampa yeye agano langu la amani, tena kwake yeye na kizazi chake baada yake itakuwa agano la ukuhani wa milele, kwa sababu alikuwa na wivu kwa ajili ya Mungu wake na kuwafanyia upatanisho wana wa Israeli. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Sitasoma, ukisoma kwa wale watakaotaka kusoma wajue kilikuwa kimefanyika nini, anza hapo juu na uendelee. Maana yule jamaa alisikia uchungu alipoona wana wa Israeli wengine wanajichanganya na kuzini. Akaona ni jamaa limoja limeshika kabinti mkono kanaitwa Kozbi, wakaenda kuzini, akaenda akawaua wote wawili. Mungu akasema huyu jamaa ndiye nampenda na uchungu, hataki watu wafanye upumbavu. Mungu akasema nimempenda huyu, hatatoka nyumbani mwangu, nitambariki na kizazi chake milele. Mungu hafanyi leo tu, anafanya na vizazi. Haleluya, Bwana asifiwe. Lakini pia katika kitabu cha Yohana Yesu anaonyesha huu wivu. Katika kitabu cha Yohana Yesu anaudhihirisha wivu huu, Yohana sura ya pili, Yohana sura ya pili na mstari wa 13 hadi 17. Yohana sura ya pili mstari wa 13 hadi wa 17. Yesu anaonyesha, anasema, na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, naye Yesu akakwea mpaka Yerusalemu. Akaona pale hekaluni watu waliokuwa wakiuza ng'ombe na kondoo na njiwa na wenye kuvunja fedha wameketi. Akafanya kikoto cha kamba, akawatoa wote katika hekalu na kondoo na ng'ombe, akamwaga fedha zao za wenye kuvunja fedha, akazipindua meza zao, akawaambia wale waliokuwa wakiuza njiwa, yaondoeni haya, msifanye nyumba ya baba yangu kuwa nyumba ya biashara. Biblia inasema mstari wa 17, wanafunzi wake wakakumbuka ya kuwa imeandikwa, wivu wa nyumba ya baba yangu utanila. Haleluya. Wivu wa nyumba yako utanila. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka kusoma sehemu nyingine Yohana 3 utaelewa zaidi. Lakini tuone kazi ya Roho Mtakatifu kwa kifupi. Moja, hutusaidia udhaifu wetu. Tunaambiwa Roho wa Mungu akija juu yetu hutusaidia udhaifu wetu. Haleluya. Wanadamu sisi ni dhaifu, lakini Roho tukimpa nafasi ndani yetu, tukiishi katika Roho, hutusaidia udhaifu wetu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Katika Warumi sura ya 8 mstari wa 23 anazungumza hivyo. Sura ya 8 mstari wa 23 Biblia inasema, wala sivyo tu, ila na sisi wenyewe tulio na malipuko ya Roho, sisi pia tunaugua katika nafsi zetu, tukutazamia kufanywa wana, yani ukombozi wa miili yetu. 26 anasema, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Tusaidia udhaifu wetu. Jambo la pili, Roho wa Mungu huhakikishia ulimwengu habari za dhambi na haki na hukumu. Andika Yohana 16:8, sitasoma. Habari za dhambi na haki na hukumu. Ukiwa katika Roho, Roho wa Mungu atakwambia hii ni dhambi, usikubali kufanya, utaonywa. Bwana asifiwe. Na hukumu yake ni mauti. Haleluya. Lakini kama wewe ni kipofu uko duniani, utaingia mtegoni, baadaye unatoka hapo na magonjwa na mauti. Haleluya. Jambo la tatu, Roho hututia katika kweli yote. Yohana 16:13 anatutia katika kweli, anatufunulia kweli. Bwana asifiwe. Watu wengi hawakuwahi kufundishwa kweli, na ndio maana leo nafundisha neno hili ambalo ni sehemu ya kweli. Kweli hukukabidhi ufunguo wa maisha yako mwenyewe. Sio mimi peke yangu nitakuongoza kwamba nakufungulia. Kuna vitu sawa nitakufungulia ukiwa hapa, kwa sababu Mungu ananiambia hivyo, lakini kuna vitu nitakukabidhi ufunguo, unajifungulia mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Lakini watu wengine walifundishwa tu lazima uende ufunguliwe. Kwa hivyo hawajui kuomba, lazima uende ukinge kichwa uombe. Na hao ndio wanaokosea. Unakutana na watu ambao ni wa uongo, manabii wa uongo, unakutana pia na waganga wa kienyeji, unafikiri ni watumishi wa Mungu.
Unaenda unakinga kichwa, Unakinga paja lako linachanjwa. Bwana akusaidie. Waganga hawana la, wanachanja watu, nasikia hivyo. Haleluya. Lakini jambo la nne, humtukuza Kristo Yesu kwetu. Yaani Roho Mtakatifu humtukuza Kristo ndani yetu, maanake anamuinua. Yesu atakapoinuliwa atawavuta wengi kwake. Yesu anainuliwa na Roho Mtakatifu ndani yetu. Bwana asifiwe. Yohana 16:14. Nataka tuone, tumalizie faida za kuishi katika Roho. Moja, somo hili tutakuja kujifunza nafasi ya pili, kipengele cha pili. Moja, ulinzi wa Mungu. Huwa tuna ulinzi wa Mungu. Ukitembea na kuishi katika Roho, kuna ulinzi wa Mungu. Haleluya. Kuna vitu ambavyo shetani anajua ni wrong number, hawezi kugusa. Ni wrong number. Kuna watu ambao ni wrong number kwa shetani. Ukiishi katika Roho, shetani anajua umejua kweli. Siri ya shetani, Biblia inamuita baba wa uongo, ni kwamba anatamani usielewe kweli ili aweze kukufikia kwa urahisi. Alimwambia Eva na Adamu, hakika hamtakufa. Wala asifiwe. Alipindisha kidogo tu na wao wakaanguka kwa sababu hawakuwa na misingi. Bwana asifiwe. Lakini ukiwa na msingi wa kutembea katika Roho, utatambua kabisa huyu anayekuja, namuona akija hivi, yule anayekuja ni tapeli. Kuna kitu anataka kufanya. Bwana asifiwe. Huyu yule ni tapeli, yule ni kibaka, yule ni mwizi. Bwana asifiwe. Na vitu hivyo vyote ukisema kuna vitu kwa namwambia mama, na hiki ni hiki. Anambia kweli baba. Baadaye ananiambia ulivyosema, unaangalia. Yeye wakati mwingine ananiambia, namwambia sawa. Baada ya muda tunaona udhihirisho wa kweli aliyoisema, kwa sababu nuru inakuja, lazima ije. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni muhimu, ni muhimu sana. Bwana asifiwe. Ulinzi wa Mungu. Jambo la pili, neema. Faida za kuishi katika Roho. Neema isiyo ya kawaida. Neema ni upendeleo usiostahili. Kwa Kiingereza tunaita grace, upendeleo usiostahili. Sio kwa sababu una vigezo. Ha? Unachukuliwa hapa unaambiwa, kijana, tumezunguka zunguka hapa mji, kumbe walipigwa upofu. Tukaona wewe unaweza ukafiti saluni yetu ya kunyoa wabunge pale bungeni. Unaenda unanyolewa vizuri. Haleluya. Unapewa suti kadhaa, unaingia mahali penye viyoyozi. Unabomoa nywele za wabunge, tundevu nini, unapewa. Una gari? Unapewa gari. Kwanza ya kukuleta, alafu unaambiwa chukua na hii. Bwana asifiwe. Kuna kaka mmoja alikuwa anaosha magari toka Dar es Salaam amekuja mpaka huku. Mama mmoja akasema chukua hii gari liwe lako. Wewe unatuosheaga magari. Aliacha shilingi milioni ngapi kwenye bonnet, akajifanya kumpima. Yule kaka kazichukua akaziweka vizuri. Uliacha pesa hapa. Uaminifu wako huu. Nakupa hiyo gari, nimekupa. Ana magari kama manne jamaa. Nimekupa hiyo na kwanza iko full tank. Haleluya. Bwana asifiwe. Uaminifu wako. Kwa hivyo neema isiyo ya kawaida, upendeleo usiostahili. Hauna vigezo kabisa. Unashangaa unapelekwa mahali haujui kuongea Kiingereza, lakini unaogopa kwamba mimi nitaambiwa niongee Kiingereza. Unaambiwa ongea Kiswahili, hata ukitaka Kigogo ongea. Haleluya. Unashangaa, unashangaa. Haleluya. Na mshahara wako ni milioni 2. Ukikumbuka ulipokuwa unakuwa unapata 150,000 kwa mwezi na unafurahia, unaenya. Unasema Mungu, kwa kweli wewe ni Mungu. Unabadilishwa hadhi. Haleluya. Neema isiyo ya kawaida. Jambo la tatu, mafanikio yasiyoelezeka kirahisi. Mafanikio yasiyoelezeka kirahisi. Bwana asifiwe sana. Uko hivi leo unaambiwa nimekupa nyumba, nilijenga nyumba mahali fulani, nyumba nyingi, naona uende ukae huko na nimekupa gari. Bwana asifiwe sana. Hii unajikuta ndio hivyo. Haleluya. Unakutana na binti kanisani, unampenda, unamuoa. Kumbe yule amebeba kibali cha baraka. Anakupa mafanikio yanafunguka tu. Milango inafunguka tu kwa sababu ni mtu ambaye amebeba baraka. Haleluya. Wewe umebeba baraka na yeye amebeba. Unafunguliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mafanikio yasiyoelezeka kirahisi. Wakati mwingine ukieleza watu wanaona kama ni mzaha. Kumbuka mambo yote yanayofanywa na shetani anaigilizia yanayofanywa na Mungu na aliyoanza kutangulia zamani. Kumbuka shetani aliishi mbinguni, alikuwa ni mmoja wa kerubi aliyekuwa anaabudu huko mbinguni. Bwana atusaidie sana. Kwa hivyo anajua misingi ya mbingu ni nini. Ndio maana waganga na wachawi kuna vitu wanafanyia watu, unaona kama watu wanafanikiwa, ingawa ni kwa muda, wanakuja wanaangamia. Ufalme wa Mungu una baraka zisizo za kupambania sana katika mambo ya dunia, ambazo ni za kupambana sana katika ufalme. Ukishindania imani sana, ukawa mtakatifu, chochote unachofanya kinahesabika kwa baraka, unafunguliwa milango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo niseme hivi, hapa Mungu anapoleta mafanikio mengine hayaelezeki. Kianza kueleza mtu anasema ah, huyo ni Freemason. Kuna watu wanasema ah, mtu ameenda amebarikiwa, kumbe binti yake ni intercessor, ni mwombezi. Kuna mmoja anamjua yule mzee alikuwa ni wa kawaida wa dini lakini mwaminifu, lakini binti yake anasimama mbele za Mungu masaa 8 anaomba. Anapenda kwenda milimani, kama mlima mwingine nilipelekwa na mtumishi mmoja huko kukaa huko, anakaa wiki nzima anaomba, Baba utukuzwe, uponye Tanzania, anaombea taifa, baba yangu Mungu mbariki. Sasa yule baba mlango unafunguka, magari yanatoka China, anaanza biashara ya magari, anafanikiwa. Wale wanamwamini wanampa vitu hata bila pesa, pesa anapeleka baadaye, baadaye anafanikiwa sana. Kumbe kuna mtu nyuma yake anayesimama kwa sababu ya uaminifu. Haleluya, Bwana asifiwe. Mafanikio, hata wanasema huyu jamaa ni Freemason. Juzi tu alikuwa na kapikipiki katonda, kalikuwa anapiga kelele na kutoa moshi. Sasa hivi anaendesha Mercedes Benz. Sasa hivi hapana. Bwana asifiwe sana. Kwani Mungu hawezi kubariki? Bwana Yesu asifiwe sana. Za wale ni za majuto. Za wale ni za majuto. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini zako wewe mwenye Mungu ni za baraka. Haleluya. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Lakini niseme jambo la mwisho hapa, faida za kuishi katika Roho, amani hata katika changamoto. Unaona ya kesho, unapata amani hata katika changamoto. Biblia inazungumza kuhusu changamoto, tunaweza tukapata mimi na mtu mwingine huko nje, za kawaida, za kawaida tu, lakini za kwangu sio za kuniangamiza, ni za kumuona Mungu zaidi, ni za kumtukuza Mungu zaidi. Za kwake zinamuua kabisa, anajitia kitanzi au zinamwangamiza. Haleluya. Inasema wale aliyejenga chini juu ya mwamba, nyumba ikaja ikapigwa ikabaki ikiwa imara, lakini aliyejenga katika mchanga ikapigwa ikaanguka, anguko lake lilikuwa kubwa. Ndio Biblia inasema wote walipigwa, lakini yule anayenenda katika Roho ya kwake ilisimama. Haleluya, ilibaki. Bwana asifiwe sana. Nataka tujue haya katika jina la Yesu. Inapohitimisha, sitasoma maeneo mengine, lakini tusome katika Wakolosai waso wa Paulo mtume. Kuna maeneo kadhaa Yakobo ametoa waso. Nitaendelea na somo hili labda Jumatano kuhitimisha, lakini nataka twende katika kitabu cha Wakolosai. Haleluya. Wakolosai sura ya pili. Wakolosai sura ya pili na mstari sura ya pili ya Wakolosai na mstari wa 20 hadi 23. Wakolosai sura ya pili. Naomba tusome hapo kwa sababu nasikia na wiwa. Wakolosai sura ya pili. Helabushakatalata. Anza kuandaa moyo wako katika jina la Yesu. Wakolosai sura ya pili. Sura ya pili ya Wakolosai. Haleluya. Mstari wa 20 hadi 23. Paulo mtume anawasa, anasema katika mstari huo wa 20, basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu, kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? Msishike, msionje, msiguse. Mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo ya mafundisho ya wanadamu. Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada uliyojitungia wenyewe, na katika kunyenyekea, katika kuutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kujizuia tamaa za mwili. Bwana asifiwe. Hapa nazungumzia kuhusu dini. Kuna watu wanaweka dini, wanaweka sheria, Wanasema uwe hivi na hivi na hivi, wanaweka sheria nyingi, ufunge vitambaa hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Sheria hizo hazina maana sana kama kufunga kitambaa hicho, kifunge moyoni. Haleluya! Kumbuka niliwaambia moyo ndiko kulikohamishiwa kila kitu, sio mwilini. Agano la Kale lilizungumzia sana mambo ya mwilini, ndio maana ilikuja kubatilishwa, lakini Agano Jipya mambo yote yako rohoni. Bwana apewe sifa. Tushike haya kama tunaambiwa tusitiri, tujisitiri zaidi moyoni. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Tufanane na Mungu moyoni kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sio kusema nimemwona mchungaji amevaa jinsi, huyo hajaokoka, hiyo haina maana. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa. Nimemwona kijana amevaa jinsi, amevaa kofia, hajaokoka. Hapana, ni moyoni. Tusitiri. Paulo mtume anaanza hawa wasione dini nzuri kama ni sheria na vikwazo na maumivu na mateso, kama ni kongwa. Kumbuka tuliwekwa huru ili tutembee katika roho wa kweli wa amani wa kutusaidia katika jina la Yesu Kristo. Lazima tuelewe, nilisema mambo mawili, lazima ujielewe mwenyewe, ujue wewe ni nani ndani ya Mungu. Usiangalie mwenzako, wewe jua wewe umeitwa. Je, wewe ni nani? Umetoka wapi? Changamoto gani zilizokuwa zinakunyanyasa na kutesa ambazo Mungu amekutenga mbali nazo leo? Ni nini ambacho ulikimbia ili uje katika imani? Ulitoroka nini huko? Kuna nini? Uliona nini kibaya? Lazima ujijue kwamba nimepiga hatua, nimeingia katika ushirika mtakatifu, nimeingia katika njia iliyo sahihi. Haleluya! Lakini lazima umjue Mungu. Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Tumeona wivu wa Mungu ulivyofanya. Kijana aliua kwa sababu ya wivu, Mungu akampenda. Aliangamiza dhambi, alichukia dhambi, aliua wenye dhambi katika Agano la Kale. Maanake kama ni agano la leo, huu ni kupiga dhambi na kuombea rehema kwa Mungu ili waokolewe katika jina la Yesu. Tambua Mungu alivyo. Mungu sio mwanadamu aseme uongo. Mungu ana wivu mwingi sana, anatamani kuona haki ikitendeka. Nataka usimame kwa miguu yako katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, ninataka nitembee katika